Serikali imesema Chama cha Kuendeleza Biashara China na Asia kimevutiwa na kufanya uwekezaji katika maeneo matano ikiwamo ujenzi wa kiwanda cha dawa na vifaa tiba ili kuokoa fedha zinazotumika kununua dawa hizo nje ya nchi. Kauli hiyo imetolewa Machi 28 mwaka 2018 na Katibu Mkuu wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Profesa Elisante Ole Gabriel wakati wa kikao kati yake na maofisa wa chama hicho wakiongozwa na rais wao na baadhi ya watendaji mbalimbali wa taasisi zilizo chini ya wizara hiyo. Profesa Ole Gabriel amesema uwekezaji wa kiwanda cha dawa na vifaa tiba ni eneo la muhimu kwa sababu afya ya Watanzania itakuwa imara sanjari na kuongeza ajira kwa vijana wa Kitanzania na serikali itakuwa inakusanya kodi.
Yana kwamba maeneo matano kwa kweli yapewe kipaumbele ya haraka zaidi, pamoja na kwamba yale maeneo mengine pia ni ya muhimu sana, lakini eneo ambalo tumeona walifikiria kwa haraka ni eneo la uwekezaji katika viwanda vya madawa, pharmaceutical and medical equipment. Ni eneo ambalo tuna haja nalo kwa kiasi kubwa sana, ili fedha ambazo zinatumika sasa kwa ajili ya kuagiza madawa kutoka nje fedha hizo ziweze kutumika ndani ya nchi. Sasa faida ya kujenga viwanda hivyo ni kwamba ajira itaongezeka, kodi zitalipwa, lakini pia afya ya watu wetu itazidi kuwa nzuri, na uchumi wa viwanda unaendana na afya. Hakuna watu watakaoweza kufanya kazi bila kuwa na afya njema. Kwa hiyo sisi tunasema kwenye wizara yetu ni kwamba afya mbele, sasa ndiyo mambo mengine yanakwenda. Kwa hiyo kwenye uchumi wa viwanda pia tunathamini swala la afya. Kwa hiyo viwanda vya madawa na vifaa tiba tunaona kwamba yana umuhimu wake. Sasa uzuri na niko na DG wa EPZA ni kwamba katika special economic zones ambazo zinazitenga maeneo ya viwanda vya madawa pia yapo. Kwa hiyo tumewambia wenzetu tatizo la ardhi halitakuwepo na kwamba watajenga wapi, na kwenye hizi special economic zone tunafanya pia jitihada za kuhakikisha kwamba miundo mbinu wezeshi na miundo mbinu saidizi zinakuwepo ili mwekezaji aweze kupata urahisi wa kuwekeza. Na kituo chetu cha uwekezaji TIC wanafanya kazi nzuri kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji wanapata taarifa kwa wakati mwafaka.
Rais wa chama hicho Huang Zhaojin amesema wameridhika na hali halisi ya mazingira ya uwekezaji nchini hasa katika masuala ya usalama na kwamba wapo tayari kufanya hivyo ili kuihakikishia Tanzania inafikia uchumi wa viwanda.